Sasa nimeandikiwa hospitali kule, nione na mnaweza kupiga na hapa pia vile vile muone, maanake mjue kwamba ninachoumwa ni nini.
Mm. Sasa kwa unajua bado hujatuelezea vizuri unachoumwa kwamba ni nini, kwa sababu naona hizi ni plaster kama zimepita huko nini.
Hapa ni mfanzi operation,
Operation hapo ndio imepasuliwa.
nimepasuliwa hapa.
Eh.
Mimi kwanza nilianza mwezi wa 8 mwaka jana, maradhi yangu yalikuwa sukari.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sukari, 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 sukari. Tumekwenda mpaka miezi mitatu ya nyuma hii. Nilikuwa niko kule Bagamoyo. Hapa palikuja joto kali wakati ule, kulikuwa na joto kali sana.
Eh. Joto kali, yeah.
Wakanishauri kwamba mzee, hapa ondoka. Bora ukakae kwako kule. Kwa sababu kuna miembe kule afadhali kuna miembe na hivi unaweza ukapata ubaridi kuliko hapa.
Bagamoyo. Eh. Mm. Eh.
Basi ukweli nikaondoka nikaenda Bagamoyo.
Mm. Mm.
Nilipokwenda Bagamoyo nimekaa kule. Sasa unajua tena
Mm.
tamaa ya kutaka kupona.
Mm.
Mimi nilikuwa kuna dispensary pale Bagamoyo inaitwa Baobabu.
Mm. Eh, Baobab.
Baobabu.
Eh, eh, eh.
Pale ndio ilikuwa inanisaidia vidonge na kunipima sukari kila baada ya wiki.
Mm. Mm.
Sasa tena wataalamu wakaja. Ya! Hii sukari kuna mtu maalum bwana, na ukimaliza chupa mbili tu
Umeshapona.
umeshapona. Basi wanakuja watu wanachukua 35,000 chupa ananiachia mimi na bukani. Sukari iko pale pale. Nikasafirishwa nikaenda kijiji kimoja njia ya kwenda Tanga kinaitwa Mazizi.
Eh.
Huko nako nikamfuata mganga.
Eh.
Mganga huyu nilimfuata akanambia kwamba naye akanipa, akataka shilingi 55,000.
Mganga.
Mganga dawa hiyo ya sukari nikampa.
Dawa hiyo ya sukari.
Oh. Mimi nakunywa tu machupa. Haya, mara nikapigiwa kwa mkono sio kwa mkonga, kitu kama hivi, njia ya Tanga huko.
Mm.
Nikaambiwa kuna mganga. Wanayanga wenzangu wakamleta. Kafika pale akasema mimi ndo sumu na hivi na nini, akapikiwa ugali, akala, akajisifu pale, sisi Wazigua tunakula sana na hivi.
Kala ugali mwingi.
Kaukunguta ugali wangu kweli kweli.
Mm.
Baada ya kushakula tayari akaniachia chupa hizi mbili.
Eh.
Akaniachia chupa hizi mbili.
Mbili. Hapo baada ya kupiga ugali wako safi.
Akishakula vizuri tu akaniambia hizi chupa mbili humalizi hizi, uende ukapime hospitali.
Chupa zimaliza.
Mm.
Basi naye nimemaliza kwenda kupima hospitali, badala ya 20 ikawa 27.
No.
Akapita Masai. Masai mimi kaponyesha weze, tanyanyua wakati wana hali mbaya.
Mm.
Masai naye akachukua shilingi 50,000. Kanipa dawa. Sasa matokeo ya dawa zile ndiyo yaliyoanza kuleta athari. Nadhani mnaniona macho yangu ni ya njano.
Mm.
Mm.
Eh, kweli. Mimi nilihisi labda ni uchovu.
Hapana. Haya maradhi yametokana na dawa za kienyeji. Niliambiwa kwamba ini langu limekwisha choka kupokea madawa ya
Mm.
Madawa ya.
kienyeji. Ikabidi nirudi tena Baobabu. Baobabu niliporudi ndio akaniambia kwamba mzee, sisi tukupiga transfer kukupeleka wapi?
Ndio.
Ni hapa Mnazi Mmoja.
Mm.
Pale sisi tuna ndugu yetu ambaye ndio profesa wa mambo haya.
Mm.
Kweli nikaandikiwa, nikapigwa picha, nikapigwa vipimo vyote, nikapimwa, nikapelekwa kule. Kule nako akafika, nikapokelewa kwa shangwe sana na heshima nzuri tu, alhamdulillah, nashukuru.
Mm.
Nilipopokewa pale sasa na ile vumo la kwamba mzee Akilimali wa Yanga, mzee Akilimali, basi nayo ikanipa heshima sana
Urahisi zaidi.
Afueni kidogo.
ya kupendwa na jamaa.
Mm.
Basi pale nilipopimwa ikaonekana pale ndipo walipoanza wakaona kwamba chini ya kongosho langu kuna uvimbe.
Mm.
Sasa walipotafuta huu uvimbe wa nini, wao wakapata wasiwasi, wakanipiga transfer Mnazi Mmoja.
Mm.
Mnazi Mmoja nilipofika siku hiyo hiyo, nao wakatazama na vipimo vyao na nini, wakaambia hapana, hapa mzee tunakupeleka Muhimbili
Moja kwa moja.
moja kwa moja. Lo, sasa tukawaambia, je, huko Muhimbili inakuwaje? Ambia siku hizi mambo mzee lazima mchangie.
Mm.
Sasa leo mzee hatuna kitu, tutakwenda kesho kutwa. Ambia hapana, kesho huyu mzee anaumwa. Na kweli nilikuwa naumwa.
Mm. Mm.
Nilikuwa naumwa. Nimeumwa sana.
Pole sana mzee.
Nimeumwa sana.
Pole mzee.
Basi siku ya pili ile tukaenda zetu, watoto walilipia kila kitu pale, transfer ile, kila kitu tukaenda. Tulipofika kule tukakutana na profesa huyo kaja na kama round.
Mm.
Walikaa sana kwangu takriban saa nzima, lakini lugha waliokuwa wanazungumza ni ile lugha ya kitaalamu.
Mm.
Mm.
Wamezungumza mpaka yule dokta akaniambia, mzee, nakufanzia pressure.
Mm.
Pressure hii nakufanzia, nataka nitoe nyama katika sehemu ya tumbo lako.
Mm.
Hiyo nyama tukitoa tunakwenda iotesha kitaalamu huko,
Mm.
Mm.
itatuambia je, hii nini, una maradhi gani yanakusumbua? Uko tayari? Kaambia niko tayari tu. Haya basi, asubuhi nikapelekwa
Mm. Theater.
theater. Kufika kule nikakutana yule mpasuaji mwenyewe ni mtu wa Simba, anaambia umekwisha.
Ni mtu wa Simba?
Yani mwanachama wa Simba.
Akamwambia mzee umekwisha.
Anasema leo
Akakwambia umekwisha mzee.
Eh.
we mtani wangu unatusumbua sana, leo umekwisha.
Eh.
Bwana.
Labda nisishike kisu mimi.
Aya.
Lakini wewe ulijua ni utani eh?
Utani.
Sio kama uliingia hofu kidogo.
Hapana.
Ah.
Utani.
Mm.
Utani. Kwa sababu watu wa namna hiyo nakutana nao wengi sana. Hata hapa siku moja nilipokuwa naumwa jino, nilikwenda hotel nini hospitali ya hapo mbele pale darajani.
Dispensary. Eh.
Nikakutana na kijana vile vile ni mwanachama wa Simba, akaniambia leo ndio umekwisha mzee. Leo nakung'oa kavu. Sasa ndio wale wa utani.
Utani, utani wa watani wanasema.
Wa watani wa watani.
Yeah, na wewe ni mzee wao unajua.
Basi wakanifanyia operation hiyo, niliponifanyia operation alhamdulillah.
Ndio mzee wetu. Ilichukua muda gani?
Nadhani ilichukua kama muda wa saa moja hivi.
Mm.
Saa moja. Kama saa moja. Wakanirudisha theater kule, nikalala. Asubuhi nikaamka. Basi wale madokta wangu wakaja wakatazama, wakasema safi mzee. Sasa nikakaa pale kwa muda wa siku mbili kutazama hali yangu, ndipo nikaambiwa sasa mzee, wewe itabidi nikuondoe hapa nikurudishe nyumbani.
Mm.
Haya, wakanirudisha nyumbani. Niliulizwa pale kama kuna dispensary cha kukutoa nyuzi, kusafisha na kukutoa nyuzi.
Mm.
Sasa dispensary chetu hapa kikubwa tu kinaitwa Taima.
Mm. Mm.
Basi wakaniambia unaweza kutumia huko. Kwa hiyo nitoka niliporudi nimetumia hapo tayari mpaka tarehe, ilikuwa tarehe 27.
Mm. Mm.
Nikaambiwa ndo niende nikachukue majibu ya ile operation yangu. Tarehe 27 nimepelekwa na watoto wangu. Kufika kule nikaambiwa kwamba bado unatakiwa vipimo vingine viwili.
Mm.
Haya, tukalipia pale shilingi kama 60,000.
Mm.
Mm.
Kipimo kimoja kilikwenda shilingi 25,000 na kingine 35,000, 60 na
Mm.
60,000.
Basi wakanifanyia vile vipimo tayari, nikaambiwa nirudi siku ya tatu.
Mm.
Nilipokwenda siku ya tatu ndio nikaambiwa kwamba bwana, uchunguzi wa madaktari waliokutana wa pande zote mbili, Muhimbili na hapa wa Ocean Road, imeonekana kwamba wewe una chenga chenga za saratani.
Mm.
Mm.
Una chenga chenga za saratani, na hii chenga chenga zinasababishwa, anasema una chenga chenga za saratani.
Mm.
Je, una swali mzee? Nikamwambia sasa kama saratani imeondolewa nilipofanywa operation au vipi?
Mm.
Akaambia hapana.
Unaona macho yako ya njano hayo? Hujioni mwenyewe lakini ni ya njano sana, mwambie mwanao. Anasema ndio ya njano sana. Unaona mikono yako? Ndio. Fanya ulimi. Akaambia hii njano inasababishwa na kivimbe kilichoota njia ya nyongo. Unaona? Nyongo badala ya kwenda kule kuna kwenda kutema ina kwenda kule sumu ile kupeleka kuna kwa vyakula visagike. Sasa inaziwiliwa hapa.
Kwenye kile kivimbe.
Kwa hiyo inasambaa inakwenda kuna koini.
Chuo Kikuu cha Kimataifa Kampala nchini Tanzania KIUT kilichosajiliwa na kutambuliwa na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma inapenda kuwajulisha kuwa sasa inapokea maombi ya degree ya Pharmacy na degree ya Medical Laboratory Sciences, huku ikiendelea kupokea maombi katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Maombi yanafanyika bure kupitia tovuti ya chuo ya www.kiut.ac.tz. Kwa maelezo zaidi fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam, au wasiliana nao kupitia namba 0768000808 au 0782777775 au wafuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram na YouTube @KIU Tanzania. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa.